Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Karibu sana mpenzi mtazamaji, unaendelea kunifuatilia hapa katika vipindi hivi ambapo tunakuwa tuko hapa, na kwa majina yangu mimi naitwa Isaya Benson, mwalimu wa neno la Mungu. Na hapa tunakuwa tunaangalia maswali baadhi ambayo watu wanayauliza, lakini pia kujaribu kupata ufafanuzi zaidi wa mambo kadha wa kadha, kwa sababu tunagundua kuwa Biblia tunavyoisoma sivyo ambavyo inaweza ikatupa maana. Lazima tuingie ndani tuchimbue zaidi pia tuweze kujua maana halisi ni maana ya nini, au Biblia inapoongea kuhusiana na jambo hili ilikuwa inamaanisha nini, au maandiko haya yanamaanisha nini. Sasa leo tuna swali moja zuri sana kutoka kwa ndugu yetu mmoja, ameuliza kutokea Dar es Salaam, na huyu ndugu yetu anaitwa Dominic. Ameuliza, anasema hivi, swali lake namna alivyouliza, ameuliza hivi: sisi watu weusi tumelaaniwa? Ndilo swali alilouliza. Je, sisi watu weusi tumelaaniwa? Mbona umasikini ni wa kwetu, shida ni za kwetu, kila kitu ni cha kwetu, tofauti na wengine? Kwa hili swali ameliuliza na mimi nikaona ngoja nije hapa nianze kulijibu na kuanza kuona. Lakini leo nitajibu kwenye mlengo mwingine, alafu nitakuja siku nyingine nitajibu kwenye mlengo mwingine, kati ya mtu mweusi na watu wengine wa jamii zingine, mtu aliyebarikiwa ni nani kati ya hawa watu, kati ya mtu mweusi na watu wa jamii zingine. Tutaangalia kabisa, tutaenda kuangalia kimaandiko, lakini tutaangalia pia kihistoria, lakini pia tutaangalia na kisayansi pia vile vile. Kwa hiyo ndio maana. Lakini nataka ndugu yetu huyu Dominic kutokea Dar es Salaam aweze kujua kitu kimoja kuwa kuna uongo ambao umekuwa ukitembea, uongo ambao umekuwa ukitembea, na uongo huu kwa bahati mbaya sana uliletwa na ukoloni, kwa sababu tunakumbuka wakoloni walikuja na mambo matano huku Afrika. Jambo la kwanza ilikuwa ni explorers waliowatuma Afrika. Ilikuwa jambo la kwanza, wale wapelelezi walivyoipeleleza Afrika, wakaigundua Afrika namna ilivyo, wakapeleka taarifa kwao kule, wakaenda kuwaambia ndugu zao kuwa Afrika tumeikuta iko 1 2 3. Haya, waliokuja kundi la pili lilikuwa ni wafanyabiashara, traders. Waliokuja hawa wakaja kufanya biashara, lakini walikutana na upinzani mkali sana huku Afrika. Walikutana na watu wana nguvu sana huku Afrika. We achana na hii historia inayotuambia kuwa Waafrika walikuwa hawajitambui, hawajui kusoma, hawajui kuandika. Huo ni uongo. Ni uongo huo uliotokana na ukoloni, kwa sababu ukoloni ulikuwa ni mchakato wa kudunisha Uafrika wetu. Ilikuwa ni mchakato wa kudunisha utu wetu sisi watu weusi. Lakini walivyokuja huko hawa traders walikutana na upinzani mkali sana, very resistance people, kutoka kwa watu watawala waliokuwepo wakati huo, wafalme waliokuwepo wakati huo wakiwa wanaiongoza Afrika. Kwa hiyo hawa wakatoka hapa sasa, walivyotoka wakarudi kwao kupeleka ripoti kuwa da, kule tumekutana na watu ni wapinzani kweli kweli. Kwa hiyo ikabidi waandae sasa kundi lingine la wamishonari, ambao hawa wamishonari kazi yao ilikuwa ni kuja kulainisha mioyo ya Waafrika, wale ambao ni wabishi, wale ambao walikuwa wanawapinga wale wakoloni. Kwa wakafanya hivyo. Kwa kuanzia hapo sasa walivyokuja, wakaja wakatambulisha kitu kinaitwa rangi. Wakaja wakatambulisha kitu kinaitwa rangi. Rangi kwa maana kuwa rangi nyeupe na rangi nyeusi. Walikuja wakaitambulisha wale wamishonari. Walipohakikisha hiyo dhana imeingia vizuri kichwani kwa Waafrika, kwenye akili na fahamu za Waafrika, walipohakikisha imeingia vizuri hiyo dhana ya rangi nyeusi, ndipo baadaye sasa wakaja wakasema, sasa mnajua sisi ni weupe, yani wazungu sasa wakasema sisi ni weupe, na Yesu ni mweupe na malaika pia ni weupe na hawa ndio hivyo, lakini shetani na mapepo yao Na mapepo yake huyu shetani ni mweusi, na kitu cheusi chochote ni kibaya. Kumbuka saa hizo wametambulisha colors, wametambulisha rangi kwa watu wa Afrika na wa Afrika, kwa sababu kabla ya ukoloni tulikuwa hatujui mambo ya rangi sisi. Yaani tulikuwa, kwa sababu kimsingi ni kuwa hakuna mtu mweupe wala hakuna mtu mweusi, ila kuna mtu wa brown ambaye ni mzungu na kuna mtu wa kahawia ambaye ni mtu mweusi, ambaye kwa sasa ndio tunajulikana hivyo ni mtu mweusi. Kwa mwanzo kabla ya hapo hakukuwa na mtu mweupe wala mtu mweusi, tulikuwa tu na rangi hizo. Hiyo bana, hata hivyo bana, nyeupe ni karatasi, lakini cheusi ni kama cover la simu. Umeona kama hii sijui hapa ndio inaonekana vizuri. Umeona hii hapa, hii ni nyeusi hii. Na angalia mimi rangi yangu ya ngozi yangu. Rangi yangu mimi sifanani na hii. Hii ndio nyeusi, lakini hii ni kahawia hii. Umeona? Au rangi ya chocolate. Na hujawahi kuona chocolate ambayo ina rangi kama mzungu. Wanajua. Hii hapa, hii ndio rangi nyeusi. Kwa hiyo lakini rangi nyeupe ni karatasi. Au kama hii hapa, hii kora inaonekana, hii ni nyeupe hapa. Kwa ndio rangi nyeupe. Lakini hakuna mtu mwenye rangi hii. Hapana. Kwa hiyo walipohakikisha wameintroduce hivyo, wakaja wakatuambia sasa kuwa Yesu ni mzungu na ni mweupe, na malaika pia na wao pia ni weupe pia vile vile. Asema lakini pia na sisi wazungu pia ni weupe. Kwa hiyo wao wakajipendelea, wakajiweka upande wa nani? Upande wa Yesu ambaye ni mzungu. Alafu sisi wakatuambia shetani ni mweusi na mapepo yake ni meusi na matendo yake ni ya giza. Kwa hiyo inabidi nyinyi sasa mumkimbie shetani, kwa sababu nyinyi rangi yenu inafanania na shetani. Kwa hiyo inabidi nyinyi mumkimbie shetani, mje kwa nani? Mje kwa Yesu. Yani mje mpige magoti mbele ya Yesu mweupe. Naongelea zile sanamu zile ambazo walituletea huko Afrika, kwa unakuta Waafrika wengi ndio hivyo wanaenda wanapiga magoti mbele ya huyo Yesu mzungu hapo, wanapiga magoti mbele ya malaika wazungu au malaika weupe tunaweza kusema hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni mchakato wa kudunisha utu wetu na kujiona sisi ni nani, sisi ni mashetani. Ilikuwa ni mchakato huo, ndivyo ulivyofanyika, kwa sababu nyuma ya hatukujua rangi, tulikuwa sisi wote ni Waafrika, lakini hatukuwa ni watu weusi, wala wao hawakuwa ni wazungu. Wao tulikuwa tunajua tu. Ndio maana lugha ya Kiingereza hawa wazungu wanaitwa Caucasians. Caucasians ni jamii ya watu waliotokea huko Ulaya ambao wana rangi ambayo ni rangi ya brown. Ndio hawa. Lakini sisi huku tulikuwa tunaitwa Aboriginals. Aboriginals kwa maana ya hii rangi yetu, alafu ndivyo hivyo. Kwa hiyo nataka niweze kukuambia hapo. Kwa hiyo hiyo ilianzia hapo, na ilipoanzia hapo, huu mchakato sasa wa kuifanya Afrika iendelee kuwa masikini ulikuwa ni mchakato uliotokana na ukoloni, ambao ukoloni ndani ya ukoloni kulikuwa na kipengele cha dini. Ndio maana ndani ya ukoloni kulikuwa na umishenari, ambao umishenari huu ndio ulikuwa umekuja sasa huku kwa ajili ya kudunisha Uafrika wetu. Lakini wanajua kuwa Afrika ndio bara au ndio mwanzo wa ustaarabu duniani. Kumbuka ustaarabu walionao kule hawa wazungu ni ustaarabu walioutoa Afrika. Afrika tumewafundisha. Leo hii ukienda wanasema kuwa Ugiriki au Mgiriki ndio chanzo cha ustaarabu duniani. Wanasema ndio chanzo cha ustaarabu duniani kwa sababu Mgiriki ndio alikuwa mtu wa kwanza kuwapelekea ustaarabu wazungu. Lakini wazungu waliupoteza ule ustaarabu. Rome hii, dola ya Kirumi ilipoteza ule ustaarabu. Ilivyoupoteza ule ustaarabu, likatoka tena miaka 700, likatoka kundi kutoka Afrika Magharibi wakaenda Spain kwenda kuwapelekea ustaarabu. Kwa hiyo Afrika tumewapelekea ustaarabu mara mbili hawa wazungu, kwa sababu wazungu hata dunia walikuwa hawajui kama iko duara hivi, walikuwa wanajua iko kama chapati dunia, walikuwa wanajua iko kama chapati. Lakini wazee wetu kutokea Misri pale miaka hiyo, kwa sababu hii Misri iliyokaliwa na Waarabu, wamekuja miaka ya 600 hawa Waarabu, lakini nyuma yao walikuwa wamekaa watu ambao walikuwa ni watu weusi, mpaka wale mafarao pia walikuwa ni watu weusi. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo, naomba tusiende mbali sana huko. Kwa hiyo hiyo ule mchakato wa kudunisha, ndio maana tunaonekana kama Waafrika sisi ni watu ambao tumelaaniwa na Mungu, lakini sio ukweli, hatujalaaniwa na Mungu. Hapana, sisi Tumebarikiwa na Mungu. Na kuna watumishi wa Mungu wengi ukiwauliza Waafrika tumetokea wapi, watakuambia sisi ni matokeo ya laana baada ya mzee Nuhu kumlaani mwanaye alikuwa anaitwa Ham, ambaye mwanaye huyu alimcheka baba akiwa yuko uchi. Lakini huo ni uongo, tena uongo wa mchana, na nitakuja kulifafanusha vizuri hapa hilo linahusiana na kitu gani hasa. Kwa hiyo naomba uendelee kunifuatilia zaidi. Ninakumbuka mhubiri mmoja kutokea Marekani aliwahi kuandika kitabu kimoja kizuri sana. Huyu mhubiri anaitwa Dr. Jerry Savelle. Dr. Jerry Savelle aliwahi kuandika kitabu kinasema You Are Somebody Special to God. Ndivyo alivyoandika, ndio ujumbe wake kwenye kile kitabu kidogo tu. Aliandika You are somebody special to God, yani wewe ni mtu maalum kwa Mungu. Ndiyo, wewe ni mtu maalum kwa Mungu vile vyovyote vile ulivyo, lakini wewe ni mtu maalum kwa Mungu, ndivyo alivyoandika. Sasa nianze kukuambia hapa, nataka nikutie moyo mtu mweusi na Mwafrika mwenzangu. Je, umewahi kujisikia kuwa hauko salama? Hauko salama kuhusiana na uwezo wako, muonekano wako, kazi yako, utu wako au maisha yako? Umewahi kujisikia eh? Ulishawahi kujisikia wakati wote kuwa hupendwi? Umewahi kujisikia? Kwa sababu ni mchakato ambao uliingizwa katika akili zetu. Naamini bila shaka umewahi kufanya hivyo. Umewahi kujisikia wakati wote kuwa haupendwi? Umewahi kujisikia wakati wote kuwa hauna thamani, mpaka ukajiambia I think mimi sivutii, mpaka ukajiambia au siwezi kufanya mambo yoyote ambayo mtu yeyote yule anaweza kuyafanya, au mimi sina thamani ya kutosha. Nafikiri ndio mawazo ambayo yamekuwa kwetu sisi watu weusi. Ndio maana unakuta mtu anaomba anasema, Bwana, mimi mbele zako ni kama minyoo tu. Na kuambia ukiwa kama minyoo adui atakutafuna. Mwingine anasema, Bwana, mimi ni kama panya tu mbele zako Bwana. Ukiwa panya mbele za Bwana ukumbuke kabisa paka atakutafuna. Na wakati ukisema hivyo ukumbuke unaishusha thamani damu ya Yesu Kristo aliyeacha enzi na mbingu. Biblia inaongea kwenye kitabu cha Wafilipi pale, anasema kule kujiona kuwa sawa na Mungu aliona si kitu cha kushikamana nacho, bali alishuka akanyenyekea hata mauti ya msalaba, aje atukomboe sisi wanadamu ambao tulikuwa tumepotea dhambini. Kwa maana yake wewe ukisema mimi ni panya tu mbele zako, maana yake Yesu Kristo mwenyewe anasikitika kule mbinguni. Yaani mimi nilishuka, nimeacha enzi kwenda kumfia panya. No, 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 no. Ni kwa sababu ya mchakato, kwa sababu umejiona wewe mwenyewe hauna thamani mbele za Mungu. Lakini nikwambia hakuna kitu kizuri hata kimoja kilichotokea. Yaani mtu anasema mimi Bwana, unaona hakuna hata kitu kizuri hata kimoja kinachotokea maishani mwangu. Mimi sina bahati, mimi ni mtu wa kushindwa tu. Kuna watu wa namna hiyo. Nataka niongee na wewe leo. Leo ukitoka hapa ujue wewe ni shujaa, ujue wewe ni jitu ambalo jitu hili lilikuwa limelala. Ndio nataka nikuamshe kwa namna hii. Mtume Petro anasema, nami naona maadam nipo katika maskani, nami naona vyema kuwaamsha kwa kuwakumbusha. Na mimi naomba nikuamshe kwa kukumbusha mwana wa Mungu kuwa wewe ni mtu wa thamani sana mbele za Mungu, haijalishi umepitia maisha ya namna gani. Na iwapo ufahamu wako umejawa na mawazo ya kujisikia huna thamani, umejawa na mawazo ya kujisikia una aibu, fedheha au kujisikia duni, basi ni wakati wako sasa wa kuondokana na hiyo dhana, kwa sababu wewe sio mtu duni, wewe ni mtu mwenye thamani kubwa sana machoni pa Mungu Mwenyezi, pasina kujali kuwa ni mchakato gani au ni prosesi gani iliyokukuza mpaka ukajiona wewe ni mtu duni mbele za Mungu. Mtu anaweza kusema nitawezaje kuondokana na dhana hiyo wakati ndo nimekuwa nayo maishani mwangu mote, kwa sababu ni dhana ambazo tumezikuta hizi. Ni kwa kutambua kuwa wewe ndiwe mali ya Mungu ya thamani ya juu zaidi, na kama Mungu angepaswa achague kiumbe kizuri zaidi kuliko vyote duniani katika uumbaji wake, angelisema ni wewe hapo mwanadamu, kwa namna alivyokuumba Mungu huyu. Umeona, na ni wewe na wewe ni mtu wa pekee sana sana kwa Mungu. Kwa hiyo unakuja kugundua mawazo hayo ni hisia za uongo kutoka kwa Ibilisi zenye nia ya kukushusha chini kihisia kiasi kile ujisikie kwamba kamwe hutaweza kupata mafanikio mazuri ya kimungu maishani mwako. Siku zote utajisikia kwamba wewe huna sifa za kutosha, hivyo kwa nini Mungu akubariki wewe?
Ndo matokeo yake sasa mtu anakuja, umeona kama swali la ndugu yetu alilouliza, asema hivi kweli sisi mbele za Mungu mbona tunaonekana, au sisi wa Afrika mbona tumelaaniwa, tunaonekana tumelaaniwa? Ndio maana unaona kwa sababu ya lifestyle ambayo umekuwa ukiishi, unaona Mungu hana haja ya kukubariki. Unaona Mungu hana haja ya kukubariki. Lakini kumbuka kuwa Mungu hana mwana hata mmoja ambaye hastahili kuupokea upendo wake au hastahili kupokea ile favor tunaita favor. Naomba tujifunze kidogo kwa mfano huu. Wanasayansi wanasema mtu mume na mtu mke wanapokutana kufanya tendo la ndoa, mbegu zinazotoka kwa mwanamume ni wanakadiria kuanzia zile mbegu, zile sperms, ni kuanzia milioni 100 mpaka milioni 300. Yaani kile kitendo cha mwanaume ile kufika kileleni mwanaume na zile mbegu kuzitoa mwanaume inakadiriwa pale ni mbegu milioni 100 mpaka milioni 300, kama mtu akiwa na afya nzuri, yani mtu amekula vizuri ana afya nzuri, alafu akaenda akalala na mtu mke, na kile kitendo baada ya kuwa wamefikia mwanaume huyu baada ya kuwa amemaliza amefika kileleni, niseme hivyo, manake mbegu zinazotoka pale ni milioni 100 mpaka 300 akiwa na afya nzuri, na wakati mwingine mpaka zaidi ya 300. Okay, tuweke milioni 300. Lakini mbegu inayoingia kwenye kurutubisha yai la mama kwenye kile kizazi linaloshuka kutoka kwenye kizazi ni mbegu moja tu, na ikifaulu sana sana ni mbegu mbili ambazo ndo hizo wasikiaga mapacha na kuendelea. Wengine wamewahi kusikia wamezaa watoto 7 whatever, lakini tunaangalia mtu mmoja kwa sababu hiyo ilikuwa ni bahati nasibu. Lakini angalia eti katika wale watu milioni 300, angalia hata kabla haujaanza kuzaliwa wewe ulikuwa mshindi, ulipiga mbio kwa sababu ni mashindano. Yaani wale wote wanakimbia, kwa unakuta wengine kwa sababu ni process, kuna kilomita pale kutoka kwa baba kwenda kuingia kwenye kurutubisha lile yai ili wewe uzaliwe, maana wewe ni ile mbegu ya baba yako ambayo ilikutana na yai ndipo likaform kwenye tumbo la mama akazaliwa kiumbe. Kiumbe huyo ambaye ni wewe sasa. Sasa wewe imagine ile kuzaliwa tu hivi, umezaliwa ile umezaliwa unalia ng'aa, uliwashinda watu milioni 290 na ngapi sio na ngapi na ngapi huko. Manake from the beginning you are a winner, we ni champion kutokea tangu kule mwanzo. Hawa ni wanasayansi ambao ndivyo wanavyoongea. Sasa kama uliweza kushinda hivi vita tangu ukiwa wakati huo na umeweza kuzaliwa, haukuzaliwa kwa bahati mbaya. No, ulizaliwa kwa maksudi kabisa ya Mungu, alikusudia whatever. Umezaliwa mtaloni, umezaliwa ni mama alikuwa amelewa pombe akabakwa na watu, ikapatikana mimba, ni wewe ukazaliwa. Haijalishi ni mama hakutaka hiyo mimba, ni mimba ya bahati mbaya, lakini kwa Mungu hakuna mtu wa bahati mbaya. Wote tumeumbwa kwa makusudi kamili ya Mungu. Ondokana na background inayokusumbua. Wako watu wengi ambao hawafanikiwi kufurahia ushindi maishani mwao kwa sababu hii kama ya kujiona hawafai au hawastahili. Kumbuka Yesu Kristo alisema kwamba tuwapende wengine kama tunavyojipenda wenyewe. Sasa swali linakuja, kama haujipendi mwenyewe utawezaje kumpenda mtu mwingine? Kwa sababu tunasema hivi, hauwezi ukampa mtu mwingine kitu ambacho wewe hauna. Kama mimi sina ndizi, siwezi nikakupa wewe ndizi. Kama mimi sina fedha mkononi, siwezi nikakupa wewe fedha. Sasa kama hauna upendo, haujipendi wewe mwenyewe, utawezaje kumpenda mtu mwingine? Kujiona duni au kujidharau ni matokeo ya kupungukiwa na ufahamu au akili. Sababu ya Wakristo wengi kuishi chini ya viwango vilivyopangwa au walivyopangiwa kama watoto wa Mungu ni kuwa hawajui kwamba wamependelewa kwa kiwango cha juu zaidi na Mungu. Mpendwa, leo hii, mpendwa ndugu yangu, leo hii niko hapa kuongea na wewe kwa maneno haya ili uweze kunielewa vizuri. Leo hii niko hapa kuongea na wewe uweze kuelewa ni nini hasa ninachokimaanisha au ni kitu gani hasa ninachokuambia. Niko hapa ndio maana niko hivi. Naomba nisome kitabu cha Zaburi sura ya 8 mstari wa 3 mpaka wa 5. Zaburi 8:3 mpaka 5 inasema hivi: nikiziangalia mbingu zako, kazi ya vidole vyako, mwezi na nyota ulizoziratibisha, mtu ni kitu gani hata umkumbuke, na binadamu hata umwangalie?
Mstari wa 5, umemfanya mdogo punde kuliko Mungu, umemvika taji ya utukufu na heshima. Naipenda sana hii Zaburi, naipenda mno. Katika andiko hili maalum, mtunga Zaburi anashangazwa na jinsi Mungu alivyo mkuu na wa ajabu na uwezo wake ulivyo katika kuumba ulimwengu. Je, umeshawahi mfano kusimama mahali na kuangalia uumbaji wa Mungu? Ebu mfano watu wale wanaoenda waliowahi kwenda huko Ngorongoro Crater. Nenda pale kwenye lile bonde la ufa pale Ngorongoro Crater pale. Utaangalia kweli uumbaji wa Mungu unashangaza. Unashangaza. Tumezoea kuyaona mambo yanayotuzunguka kama ni mambo ya kawaida. Lakini kama ungechukua muda na kuziangalia mbingu au jua likichwa na kufikiri kwamba Mungu alivyoyaumba haya yote, inashangaza. Lakini mtunga Zaburi anasema, Bwana wewe ni wa ajabu sana na mbunifu. Kwa nini kumjali mwanadamu? Kwa nini ulimuumba binadamu? Huyu ni mtunga Zaburi ambaye ni Daudi. Na Bwana anasema ya kuwa wewe ndiwe mali yake ya thamani na ya juu zaidi. Kusema kweli, katika nia ya Mungu wewe ndiwe mali ya thamani zaidi kuliko nyota, kuliko mwezi, kuliko mbingu, kuliko hiyo Ngorongoro Crater, kuliko wanyama wote, kuliko dunia ilivyoumbwa, kuliko bahari. Wewe ndiwe mali ya thamani na ya pekee sana mbele za Mungu. It doesn't matter unajionaje kwa sababu ya background, kwa sababu ya mapito mengi uliyoyapitia, haijalishi. Kama vile msanii katika pamoja na maajabu yote ya ubunifu aliyoyafanya, mara zote uwaga kuna kuwepo na mali ya thamani inayopita mali zingine, ndivyo Mungu anavyojisikia kuhusu wewe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu asifiwe sana. Hivyo ndivyo Mungu anavyojisikia kuhusu nani? Kuhusu wewe. Sasa dini haitufundishi hivyo. Dini inataka tuendelee kuishi katika hali ya dhambi. Ni ile wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa sababu dini inachokifanya ni kukuonyesha ni jinsi gani ulivyo mwenye dhambi. Ndio kawaida ya dini na tamaduni ya dini. Na ndio maana unaona Yesu Kristo alipokuja duniani alikuja kwa sababu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Bali Mungu hakutuacha kama tulivyokuwa, na Bwana Yesu Kristo asifiwe, kwa sababu Mungu alimtuma mwanaye Yesu mpendwa kutukomboa kutokana na kosa la Adam na kututoa katika laana ya sheria. Na kwa sababu ya damu ya Yesu hii ilifanya kazi, mimi sio mtu wa kale tena, mimi ni mtu mpya. Mimi sio mtu yule wa kuhangaika, kuhangaika na shida, kuhangaika na mateso, kuhangaika na umasikini, kuhangaika na vifungo vya umasikini. Mimi sio mtu yule. Hakuna jambo ulilolitenda zamani ambalo lilikuwa baya kiasi kwamba Mungu asingekusamehe. Umeoshwa kwa damu ya Yesu Kristo na kufanywa kiumbe kipya katika Kristo Yesu. Unayo asili ya Mungu Mwenyezi. Yaani Mungu akitaka kujiangalia kwenye kioo, anakuangalia wewe. Unaona ilivyo thamani hiyo? Yaani Mungu akitaka kujiona yeye mwenyewe kwenye kioo. Ndio maana pale mwanzo asema na tuumbe mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu. Kwa sababu kuna mfano alafu kuna sura ya Mungu. Kwa Mungu akitaka kujiona yeye mwenyewe, wewe ukisema unataka kufanana na nani, wewe unamreflect Mungu, unamuakisi Mungu. Mungu akitaka kujiona, akitaka kujiangalia, anakuona wewe hapo. Sasa unaona ulivyo wa thamani, lakini dunia, mifumo ya dunia imekukandamiza mpaka unajiona yani wewe ni mtu duni. Wewe ni ukoo wa kifalme. Hali ya kawaida waweza kuwa na watu katika familia yako ambao huna fahari nao sana, lakini nazungumzia katika ulimwengu wa roho, ukoo wa asili yake inarudi nyuma hadi kumfikia Mungu mwenyewe. Damu ya Yesu ndio inayotembea katika mishipa yako, ina flow katika mishipa yako. Unalo taji kichwani pako ambalo haliwezi kuonekana kwa macho ya kawaida, lakini lipo na unahitaji kutembea katika heshima hiyo. Kwa nikwambie tu, wewe ni mtu maalum sana kwa Mungu. Usijiwazie mwenyewe kama minyoo mbele za Mungu. Usijiwazie wewe mwenyewe kuwa sisi tu wapitaji tu. Hapa hatuko hivyo. Sisi sio minyoo mbele za Bwana, kwa sababu nimekuambia, kwa sababu ukiwa ni mnyoo uwe na uhakika ibilisi atakuja akutafune. Uwe na uhakika hivyo. Kwa hiyo huwezi kuwa mdudu mbele za Mungu. Na kama ikiwa hivyo, itamaanisha damu ya Yesu haikufanya kazi, kwa sababu damu ya Yesu haikuja kuja kufia au ikuja kukomboa na kuosha wadudu. No, ilikuja kumuosha mwanadamu. La muhimu, unapaswa kuweka yote katika uwiano. Hauwezi ukajiinua sana na kuwa na fikra kwamba wewe ni wa pekee eti kwa sababu ya matendo yako au jinsi ulivyo. Hilo halina uwiano wowote na hapa hiki ninachokiongea. Pasipo Yesu Kristo wewe si kitu. Wewe hustahili, hukufanya chochote kustahili kupokea neema hii. Hakuigharamia heshima hii. Wewe haukuigharamia heshima hii. Yesu aliigharamia kwa ajili yako, lakini kwa sababu alifanya hivyo, unahitaji kutembea katika hilo. Kwa hiyo unapoanza kujiona we mwenyewe kama Mungu anavyokuona, ukiwa umevikwa taji ya utukufu na heshima, ndipo utakapoanza kutarajia mafanikio. Utatarajia kila upinzani kugeuzwa kuwa ushindi. Tarajia kuwa na mamlaka juu ya mazingira yako. Kwa nini? Kwa sababu wewe ni mali ya thamani ya Mungu. Kwa tunaishi chini ya viwango ambavyo Mkristo amepangiwa viishi kwa sababu ya ile dhana ya kujiona kuwa mimi ni mtu duni. Hatujatembea katika aina ya baraka ambazo tumepangiwa kwako, yani hatujatembea hivyo. Na baraka ambazo tumepangiwa au umepangiwa kwako unapoheshimiwa na mtu fulani, hilo linafungua milango ambayo wanadamu husema imefungwa. Unapoheshimiwa na kupata kibali mbele za Mungu au kibali kwa Mungu, hilo linakupa nafasi ya kunufaika kwa mafao ambayo watu wengi hawanufaiki nayo. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Naomba nimalizie kwa mfano huu kule China. Ni mfano wa Kichina kwa sababu nataka leo uweze kuelewa, uweze kujua thamani yako mbele za Mungu ni thamani ya namna gani mbele za Mungu. Naomba nikupe mfano huu. Kule China kulikuwa na bibi mmoja alikuwa anachota maji kwenye viungu, lakini vile viungu anafunga chungu kimoja mkono wa kushoto na chungu kingine mkono wa kulia, alafu anapitisha mti hapa kwa anavibeba, kwa anaubeba ule mti, amefunga, amening'iniza chungu kimoja huku na chungu kingine huku. Kwa hiyo akawa anachota maji, lakini chungu cha mkono wa kulia huku kilikuwa kina ufa. Kwa hiyo akichota maji akiyajaza kule mtoni mpaka afike nyumbani, kile chungu cha mkono wa kulia kilikuwa kinavujisha maji, na yale maji kwa kinafikisha maji nusu huku mpaka nyumbani. Lakini hiki chungu cha mkono wa kushoto huku chenyewe kinafikisha maji nyumbani yakiwa yamejaa. Nataka unielewe vizuri hapa. Sasa hiki chungu cha mkono wa kushoto, kwa sababu chenyewe kinafikisha maji yakiwa yamejaa nyumbani, kikaanza kukilaumu hiki chungu cha kushoto kuwa ona wewe ulivyo mbaya, unaona hata maji kule ukichotwa huwezi lolote, wewe si chochote, si kitu chochote kile, wala sio kitu, wewe si lolote. Ndio maana unaona hata tukifika nyumbani unafikisha maji yako nusu, lakini haufikishi maji kama mimi. Yaani hiki cha huku mkono wa kushoto kikaanza kujigamba. Sasa hiki chungu cha mkono wa kulia kikajisikia vibaya sana, kwa sababu ni ukweli hakifikishi maji nyumbani, maji ambayo yako yamejaa mpaka juu. Sasa aliposikia yule mwenye vile vyungu, sasa huyu bibi aliposikia hiki chungu cha mkono wa kulia kinavyolalamika kwa sababu ya kujiona chenyewe hakifai kwa sababu kinafikisha maji nusu, akaambia hapana, katika kupasuka kwako usifikirie hauna kazi. Hebu nenda kaangalie, rudi, kwa sababu kwenye ile njia ambako wewe na kuwekaga, kwa sababu nilijua hauwezi ukafikisha maji yanamwagika njiani, kwenye ile njia nilipanda maua, nilipanda miti. Kwa hiyo kadri tulivyokuwa tunatoka kule mtoni, vile ambavyo sasa yale maji ulivyokuwa unayamwaga, yale maji yalikuwa yanamwagilia yale maua, nenda ukayaone yalivyostawi. Kwa hiyo katika kupasuka kwako haukuwa tu wewe ni mtu ambaye hauna kitu chochote, no, nenda kaangalia yale maua yalivyostawi njiani, nenda kaangalie yale matunda yalivyostawi njiani. Ni wewe, ndio kazi yako hiyo. Manake kile chungu akakiambia, kwa udhaifu wako huu, nenda kaangalie kazi iliyofanyika kule. Kile chungu kikajisikia vizuri.
Inamaanisha nini kwa mfano huu? Ninapoongea kwa mfano huu, ninamaanisha nini? Namaanisha kuwa hata kwenye udhaifu wako ulionao, Mungu bado anataka kukutumia. Hata kwenye mambo unayoyapitia, Mungu bado anataka kukutumia. Futa historia yako ya nyuma, mambo uliyoyafanya, hata kama yalikuwa ni mabaya kiasi gani, hayazidi thamani ya Yesu Kristo kushuka kuja kumfia mwanadamu. Haizidi hiyo. Yaani Biblia inasema adhabu ya amani yetu ilikuwa juu yake. Haiwezi kuzidi. Haiwezi kuzidi. Hujatenda dhambi kuizidi damu ya Yesu. Hujatenda dhambi kuzidi upendo wa Mungu kwako. Haujatenda dhambi kiasi hicho. Kwa ndo maana niko hapa kukutia moyo. Bwana Yesu asifiwe. Sasa je, mpaka hapa unajisikia kupendwa? Ni jambo sana la kupendeza kwamba unapendwa. Kule kujua kwamba yuko mtu mahali fulani anayekupenda kuna kufanya ujisikie vizuri kwa ndani. Lakini kama ujisikii kupendwa na unajisikia kama hakuna yeyote kabisa anayejali kuhusu wewe, basi uongo wa Ibilisi unafanya kazi ndani yako na kukuumbia hisia ya kina sana ya upweke, ile loneliness. Kama unajisikia kuna mtu haupendwi au kuna mahali haupendwi, basi itakufanya hivyo na kukutengenezea hivyo. Lakini sikiliza hili, hata aliye mkuu zaidi kuliko mwanadamu anaonyesha upendo kwako. Bwana anasema yeye mwenyewe katika Biblia, kitabu cha Hesabu sura ya 6 mstari wa 25 na wa 26. Inasema hivi: Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili. Analosema ni nini? Wewe ni chombo cha mvuto sana kwa Mungu. Kama ungekuwa ndiwe mwanadamu pekee aliye hai juu ya sayari ya dunia, bado Mungu angemtuma Yesu kufa kwa ajili yako. Ndicho kiwango unachopendwa. Yaani ulimwengu usingekuwa na watu, ungekuwa ni wewe peke yako, bado Mungu kwa upendo wake angeweza kumtuma mwanaye Yesu Kristo aje afe msalabani kwa ajili yako. Naamini baadhi yetu tutakwenda kupokea sasa ukombozi kutokana na kile ambacho tulikuwa tumeaminishwa, ukombozi wa kweli, sababu tumetambua kuwa tunapendwa sana na Mungu, tumetambua kuwa tunapendwa sana na Mungu. Hilo kwa sababu hiyo tumetambua hivyo. Kwa naamini kila mmoja wetu ataenda kupokea. Wapo Wakristo wengi ambao hawana uhakika kwamba Mungu yuko upande wao kwa ajili yao. Wanadhani Mungu ni adui. Je, ungependaje kuwa jemedali wa jeshi ambalo nusu ya jeshi lako hawajui hata adui yao ni nani? Wengi wanadhani Mungu ndo adui yao kwa sababu ya ile programming ambayo tumeingiziwa kwenye nini? Kwenye akili zetu. Kwa hiyo ndugu yangu mpendwa, naomba uweze kulijua hilo. Na kwa sababu hii wapo watu wanaomhoji Mungu kuwa kwa nini unaruhusu hili litokee kwangu, wala hawatambui kuwa Mungu yuko upande wao, kutokana na kitabu cha Warumi 8:30 mpaka 32. Sasa tuseme nini juu ya hayo ikiwa Mungu yuko upande wetu? Ni nani aliye juu yetu? Je, ni dhiki, ni njaa, ni magonjwa, ni nini? Kuna watu wengi wanamhoji Mungu kwa sababu hawajui upendo wa Mungu au upendeleo wa Mungu katika maisha yao, wala hawatambui kuwa Mungu yuko upande wao na sio kinyume nao. Mungu hakuruhusu hali ya kutisha katika maisha yako ili kujaribu kukuthibitishia kitu fulani kwako. Yeye anakujali sana, unapendwa sana na Mungu kiasi kwamba yuko tayari kukupa vitu vyote bure. Mungu daima yuko upande wako. Ni ile tu wewe sasa kuchukua imani yako na kuamini haya ninayokuambia kuwa hakika Bwana yuko upande wangu. Ndio maana Biblia inasema ikiwa Bwana yuko upande wetu, ni nini kitakachotutenga na upendo wa Kristo? Bwana Yesu apewe sifa sana. Kwa tambua wewe ni mtu wa kipekee, acha kujidharau. Achana na kujisemea vibaya. Achana na kukiri kuwa wewe ni mtu wa kushindwa. Usikubali kujiona kuwa wewe ni duni muda wote. Usizungumzie kuhusu jinsi usivyostahili. Wewe ni kazi ya mikono ya Mungu, unapendwa. Wewe una kibali sana kwa Mungu. Tarajia ushindi mkuu zaidi maishani mwako, kwa sababu kila kitu utakachokwenda au utakachoweka mkono wako kitafanikiwa. Usivunjike moyo wakati wa dhoruba inakujia, kwa sababu unajua kwamba una kibali kwa Mungu, na kwa namna fulani Mungu ataligeuza upande wako. Umevikwa taji ya utukufu na heshima. Kwa hiyo anakutarajia kukupa huduma ya upendeleo, na ukumbuke kuwa umependelewa sana na Mungu. Inaleta raha sana katika nafsi kule kutembea na Mungu katika upendeleo wa kimungu, kwa sababu huwezi kujua jinsi gani Mungu anavyoshughulikia jambo hilo, bali utajua tu atalishughulikia. Ni upendo wa namna gani? Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Hili ndilo nitaka niongee na wewe, kwa sababu kuna mchakato ambao ulikuwa umefanyika kipindi cha ukoloni, ambao mchakato huo ndio umetuleta mpaka hapa tulipo. Ndio maana ukawa unaona mtu anakuambia, Biblia inasema heri maskini wa roho kwa sababu ufalme wa Mungu ni wao. Huyu mtu kumbuka, sio yeye, ni kwa sababu amekuwa programmed. Na umasikini unaongelewa pale sio umasikini wa kukosa fedha, sio umasikini wa kukosa mali. Kama Mungu wetu ndiye baba yetu, ndiye tunayemwabudu, ndiye ametuumba na anatuambia sisi ni wa thamani kwake. Anasema fedha na vyote vijazavyo, fedha na dhahabu na vyote vijazavyo ni mali yake. Sasa atashindwaje kutupa sisi watoto wake upendeleo wa kuwa na zile mali? Biblia, Yesu Kristo alisema kuwa ikiwa ninyi mlio waovu mwajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, baba yenu wa mbinguni si zaidi sana? Ni kwa sababu hatujui upendo wa Mungu kwetu, ndio maana tunaishi chini ya kiwango. Hatujui upendo wa Mungu kwetu, ndio maana tunaishi maisha ya shida. Lakini kwa kule kujua kuwa wewe umependelewa sana na Mungu, chochote utakachokigusa katika kazi za mikono yako kitaenda kitafanikiwa. Chochote utakachokifanya katika kazi za mikono yako kitaenda kitafanikiwa. Jambo la msingi la kukukumbusha, usiache kumtolea Mungu matoleo, kwa sababu hicho ndicho kipimo cha imani kuwa kweli unamwamini Mungu. Usiache kutoa. Na hili somo nitakuja kuliweka hapa, nitakuja kulifundisha vizuri matoleo yana nguvu kiasi gani, kwa sababu hata shetani mwenyewe ameiga kanuni nyingi kutoka kwa Mungu, lakini yeye mwenyewe shetani huwa anajua kanuni ya utoaji iko namna gani. Kwa hiyo ninakushukuru sana mpenzi mtazamaji wa hii channel yetu ambayo inaitwa Mwalimu Isaya Benson, na ndio mimi hapa Mwalimu Isaya Benson niko hapa kwa ajili ya kufundisha mambo kadha wa kadha kutokea kwenye neno la Mungu ambalo ndilo tunaloliangalia hapa, kwa sababu neno la Mungu ndio mamlaka ya mwisho kabisa kwa muamini. Mwenyezi Mungu awabariki, Mungu awe nasi sote. Bwana wetu Yesu Kristo apewe sifa. Hakika tunamshukuru Mungu wetu. Asante sana.